Huyu swala anavyouliza ni kwamba kuna watu wamefanya biashara za haramu kwa wingi sana na waka invest wakajijenga chembecho yeye, wamejijenga duniani kujijenga, ingawa kila ukijijenga duniani wajivundia, manake haiwezekani ati duniani ujijenge na akhira lazima utajenga. Waweza kuwa duniani unao, lakini wewe hata haujali upande wa dunia, wewe hamu yako ni wapi? Akhira. Sasa wataka kutubia wafanye vipi? Haramu kuna aina mbili. Haramu kuna haramu pamoja na dhulma, kuna haramu si dhulma. Kuna haramu ya dhulma, umemnyang'anya watu, ile ni haramu na ni dhulma mpaka uregeshe. Mimi sikumnyang'anya mtu, mi biashara yangu tu ya nini? Ya haramu. Kwani uliweza nyao tembo amempokonya mtu? Mmenyang'anya tembo. Uliweza nyao bangi, mmemnyang'anya mtu? Mmevuna bangi, mmekuwa kuzanyao ukaenda ukapiga huko, shauri yako na simu zako zikikupa lepuka, shauri yako. Lakini yeye pesa aliyopata amepata kwa kupitia biashara ya, jamani nifahamuni, kuna biashara ni haramu lakini hukumdhulumu mtu wewe. Ni pesa zako, ni jasho lako, lakini biashara yenyewe ni haramu. Tuko hapa. Lakini kuna biashara ni dhulma. Umenyang'anya watu ardhi, ni hayo, umenyang'anya watu sijui nini, umewekea watu zikwazo ambazo kwamba haziko kwenye kanuni wala kwenye sharia wala kwenye kina binadamu. Ili mradi nkupokonya pokonya mali ya watu. Ni hayo, mmetoa senti kusaidia watu corona, mmezila nyinyi. Dhulma si dhulma? Hii toba yake hakuna. Nenda Maka mara 100, waambie mfalme wa Maka kuruhusu ulale ndani ya Alkaba siku zote bila kuwaregeshea wenyewe, kazi ya bure. Hii ya dhulma. Hii kuna ardhi ya mtu umeibadilisha ukaifanya yako, kuna mirathi ya mtu umeitukua, hii haiendi. Dhulma lazima uregeshe. Sasa hii ya kula haramu, umejijengea maswimming na nini na nini na nini, badilisha. Ulijenga kwa haramu, sasa zengea ujenge halali. Utajenga vipi? Hii mali ya haramu milioni ngapi nazo? Milioni 60 au milioni 600. Milioni 60 si senti kwa wenye senti, au sio? Labda bilioni 60. Haya, bilioni 60. Hizi bilioni 60 za haramu, si za dhulma, ni za tuko manake wingi. Hata manake na mimi na bilioni 60 nitafika wapi? Si babaike. Haswa Mombasa matajiri wengi hawakuzaliwa ndani ya familia ya utajiri. Mungu sikuweza kupiga tochi baba hapa tukasikia tu. Mungu anakupiga yua, lakini usiate darasa. Maana matajiri si sana kwenda madarasani hucha. Sasa bilioni 60 hizi, lakini umezituma kwa kupitia nini? Lakini hukudhulumu mtu. Jamani, nifahamuni sana hapa. Umetuma kupitia haramu, lakini hujadhulumu. Zikopeshe. Zikopeshe vipi? Zangu, jikopeshe we mwenyewe. Kila ukipata sema, sasa nani aliyokopesha? Sasa sema hii ni mali ya community. Hizi bilioni 60 ni mali ya nini? Ya community. Mimi nakopesha kwa wao. Wewe kila ukipata walipe wao. Wajengee skuli hapa, wajengee, maana yake nikikwambia madarasa ni kazi ya bure, hutojenga. Wajengee barabara, wafukule zisima. Si umekopesha kwao? Lakini zangu ustadh, kwa sababu za haramu nataka kuzihalalisha, ndia yake ni hiyo. Huko hizi pesa ulionazo za nini? Basi tuendelee kesho darasa, manake mmechoka, hata kujibu hamwezi. Nyi wa kusikiliza hamwezi kunena, ami wa kunena. Hizi pesa bilioni 60 za nini? Za haramu. Wataka kuzifanya nini wewe? Kuzitwahirisha. Usizitukue ukazitia kwenye mashini.
Hazitahirishi hivyo. Hutahirisha vipi? Sema mimi nimekwenda kukopesha pesa kwa watu gani? Kwa community. Mfano wa pili ni pesa umezitukua kwa serikali. Je, waregeshe? Kama serikali, kama baadhi ya nchi nyingine, usiwaregeshe. Kama wewe fahamu hiyo nchi, Mungu atakujalia wewe mwananchi wa nchi hiyo. Usiwaregeshe, manake hao walioko serikalini ndio wa hatari zaidi. Sasa wewe la kufanya, nena hizi pesa za community, mimi ni kila nikifanya biashara nalipa. Sasa zimetukua bilioni 60, umefanya biashara umepata faida, mathalan umetukua bilioni 1 ukafanya biashara huku ya kufungua M-Pesa, ukipata faida iwe igawanya nusu kwa nusu, nusu ya community, nusu ya nani, mpaka ukamilishe zile bilioni 60 kuwapa nani? Community. Zibakiazo sasa ni halali yako wewe. Lakini ikiwa ni dhulma, no way, lazima uzirudishe zote zote. Tuko turudishie wenyewe. Pia wanazuoni wakatusailishia, wakatuambia hapo pia waweza kujikiridhi katika zile pesa. Manake sasa ukanena utukue, ndugu yangu brother, nilikudhulumu, shika mwenyewe, wewe utarudi walideni mtozi na sheria. Jikopeshe, mregeshe mwenyewe, mregeshe mwenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Asante.